Sasa nikupe tofauti ya kuandika hotuba na kusema hotuba. Zote ni kufikisha ujumbe, si ndio? Lakini Mkapa alikuwa anataka zile hotuba zisiwe tu kwamba amehutubia, lakini ziwe kwenye reference. Upo? Sasa alternatively, rais kwa mfano, rais unaona mara nyingi anakuja tu na kakaratasi. Huhitaji kuwa na mambo mengi ili uambiwe umehutubia. Yaani unaongea masaa matatu ndio sasa leo nimehutubia. No, unaweza ukahutubia hata kwa dakika 5, hata kwa dakika 10, hata kwa dakika 20, kutokana na mazingira, kutokana na message ambayo unataka istiki kwa watu unaowaongoza, kutokana na maelekezo ambayo unataka uyapeleke. Sasa kama una maelekezo, huna kuelimisha, huna nini, unabaki kutukana watu. Na ndio maana unakuta kipindi fulani tulikuwa tunasema, bana, vijana sasa walikuwa wanasema, nakumbuka wakati bwana wazee hao watoke bana, sisi tuchukue madaraka. Kaambia sikiliza my dear, wazee wana nafasi yao. Kutoka kwa wazee hakujalishi wewe umesema watoke au wasitoke, ni Mwenyezi Mungu tu. Unafikiri mzee Mkapa hakuwa kijana? Angalia vita vya nani, vita vya Kagera. Mzee Mkapa alikuwa kijana kuliko hata sisi. Lakini leo amefariki. Kwa hiyo wazee wanaondolewa kwa hulka ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Upo. Kwa hivyo ndio maana nakwambia bana, kama una serious delegation ambao unataka wao wanafanya rejea kila mara, ni vizuri ukaandika hotuba yako. Lakini kama ni hii mikutano ya kijiji na nini na nini, ni vizuri ukapeleka message, tena message isiyokuwa na mawaa, yani isiyokuwa na mawimbi. Sasa unaenda kijijini kule, waheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, maanake hujui shida ya wale wanakijiji. Na ndio maana mimi nasema ili waongoze watu unapaswa kuwajua, kuwapenda, kuwaheshimu.